Ni jiji kuu la Nairobi. Hapa tulipo ni katika taratibu za kushuhudia matukio ambayo kwa hakika yatakuwa yanaendelea katika eneo hili la jumba la mikutano la Jomo Kenyatta jijini Nairobi, ambapo draw ya mashindano ya CHAN itakuwa ikifanyika licha kuwa ndio wahusika wakuu wamesogeza mbele michuano yenyewe kwa maana hadi mwezi wa 8 mwaka huu, lakini yote 9 10 ni kwamba ilikuwa imeratibiwa na lazima kwa vyote vile tuweze kushuhudia matukio na tuweze kusikia kutoka kwao ni kwa nini hata hivyo CAF imeamua kuisogeza mbele mashindano yenyewe. Kumekuwepo na tetesi kiasi cha haja, lakini kubwa zaidi pia tunaangalia je, timu ambazo labda pengine zilisusia ama kugoma kuja kushiriki michuano hii, chanzo ni nini haswa na ni vipi hata hivyo shirikisho la soka barani Afrika CAF itaweza kuunda ama kunyoosha mambo katika makao yake makuu ili walao michuano hii iweze kutendeka kwa njia iliyo salama. Na pia vile vile kuna hili swala la kupeana uwenyeji wa michuano husika. Nazungumzia the host nations, ambapo Kenya, Uganda na Tanzania ilipewa ripoti mapema kwa ajili ya kuwa wenyeji wa michuano hii, na kwa hiyo unaweza kuona kwamba inachukua muda mrefu, inagharamika wa nchi ama mataifa husika zinagharamika pakubwa kuhusiana na fedha na mambo mengine mengi ambayo kwa hakika yanaendana na hadhi ya michuano hii. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga gumosi gupele kuingia katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kujionea, kushuhudia, kusikiliza na hata kuuliza maswali kuhusiana na michuano hii ya CHAN na pia vilevile kuelekea michuano ya AFCON mwaka 2027. Nipo katika eneo hili Jomo Kenyatta International Conference Center, jumba kuu hili la mikutano jijini Nairobi, na ni siku ya siku pale ambapo draw ya michuano ya CHAN inapaswa kufanyika leo hii tarehe 15 Jumatano mwezi wa kwanza mwaka 2025, katika taratibu za kuweza kujua timu zimepangwa katika kundi gani na ni kundi mangapi. Hata hivyo yote 9 10 ni kwamba ndio eneo kuu maanake ambapo wageni wanapata kuingia na wahusika wote wakuu ambao kwa hakika watakuwa wanahusika pakubwa katika sherehe ya siku ya leo ama hafla hii ya siku ya leo. Tayari tumekwisha kumwona Rais wa shirikisho la soka nchini Kenya, Bwana Hussein Mohamed ameingia kwa ajili ya kukagua, kuweza kuona hali na kuendaje, na pia vile vile kuna wageni kiasi cha haja, na pia vile vile unaweza kuona kuna wale walinzi, usalama wa kutosha wa ndani na wa nje, wale wa CAF na pia vile vile wa hapa nchini, kwa ajili ya kuhakikisha kuona kwamba yule anayepewa nafasi ya kuweza kuingia ana stakabadhi maalum kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Ni jambo ambalo wengi tunazungumzia. Je, ni kwa nini michuano hii imesogezwa mbele mpaka mwezi Agosti mwaka huu, na je, itawezekana? Nini haswa nyuma pazia ambao kwa hakika imechangia pakubwa kwa michuano hii kuweza kusogezwa? Wengi wanasema labda pengine nchi kadhaa zimekosa kuwa tayari kutokana na hali ya viwanja na miundombinu ambayo kwa hakika zinahitajika katika michuano ya sampuli hii. Tetesi kwamba labda pengine Kenya ama kule Tanzania ama Uganda, lakini yote 9 10 ni kwamba tupo hapa kuweza kubaini mbivu na mbichi. Wao wenyewe watakuwa wanatueleza sababu kuu, na labda pengine nyuma ya pazia tuweze kujua iwapo kuna chokochoko katika uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, na ni vipi hata hivyo mambo haya yataweza kutatuliwa. Unaweza kuona baadhi ya wahusika wakuu, wageni wanazidi kuingia, maofisa wa ndani na nje katika taratibu za kuweza kunogesha mambo yote kuhusiana na draw hii ya kipekee kwa maana ya CHAN mwaka huu, mwaka 2025. Na tayari baadhi ya wahusika wakuu unaweza kuona wanaingia ni mabibi na mabwana ambao kwa hakika ni wahusika wakuu katika sherehe ya siku ya leo. Kubwa zaidi hata hivyo ni kuweza kujua, je, Harambee Stars ya Kenya ipo tayari katika michuano hii ya CHAN? Na kumbuka sio mara ya kwanza Kenya inapewa nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya. Kumbuka mwaka 2016 Kenya ilipewa nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya, lakini tukayumba kiasi cha haja kutokana na kutokuwa tayari Na miundombinu kwa maana ya viwanja wakati huo, na tukapokwa nafasi ile ikakwenda kule nchini Morocco. Wamefanya vivyo hivyo mwaka 1996, mwaka 1996 wakati huo Kenya ikipewa nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano ya dimba la AFCON, kwa maana AFCON mwaka huo South Africa ama Afrika Kusini ikaweza kupewa nafasi ile baada ya Kenya kushindwa kuwa mwenyeji wa michuano hiyo. Kwa hiyo sio mara ya kwanza matukio hayo kutendeka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hususan Kenya tukirejelea imekuwa ikipwaya, lakini this time round, kwa wakati huu kusema la kweli, Kenya imefanya jambo kubwa sana. Nitakuwa naungana na Isaac Lemoka, mwandishi wa habari katika idhaa ya taifa KBC. Karibu sana na Jisi Nyumbani. Leo hii ni draw ya michuano ya CHAN. Tarajie nini kutoka kwako?
Bila shaka ni tukio kubwa sana leo, kwani ni siku ya kihistoria kwa sababu Kenya kwa mara ya kwanza itakuwa inarejea katika mashindano haya ya CHAN, na leo hii akiwemo kina Mariga ambao watakuwa ni assistants. Tunatarajia kuwepo katika kundi ambalo litatuwezesha kuwafikia malengo yetu, japo tumepata pigo kwamba mashindano haya yameahirishwa, hayatafanyika tena kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 28 mwezi kesho hadi August.
Hapa sasa tunamtafuta mchawi wa kulaumu. Je, sasa mchawi wa kulaumu katika hili ni nani? Kwa katika Kenya, Tanzania na Uganda.
Sidhani kama kuna mchawi tunatafuta mtu wa kumlaumu. Ni mipango ya CAF na wameonelea ni vyema ndiposa maandalizi na matayarisho yote ya mataifa yote matatu yawe tayari kabisa na yawe kabambe, makusudi tuweze kuandaa mashindano haya, labda tuweze kupeana muda kidogo na wa kuweza kufanikisha mambo kama hayo, lakini kwa sasa sidhani kama kuna yote wa kulaumiwa. Ni muda tu ambao unahitajika kwa mataifa yote kuweza kuweka mambo yao safi.
Nikushukuru sana Isaac Lemoka, mwandishi wa habari kwa faida ya KBC Radio Taifa na runinga ya KBC Channel 1. Bila shaka usiku wa kuwa amenifunza kazi miaka ya nyuma katika idhaa hii ya shirika la utangazaji nchini KBC, na bado wanakuja mashirika yote ya habari ama vyombo vyote vya habari vitakuwa vinakuja hapa kwa ajili ya kuwajibika pakubwa na wageni mbalimbali katika bara hili la Afrika kwa ajili ya kunogesha yote. Kumbuka ni Habari 254 katika mtandao wa YouTube, kila sababu ya kuweza kusubscribe na kuweza kupata si bara la Afrika peke yake, amekuwepo Asia, amekuwepo Ulaya, akiwajibika pakubwa katika masala ya michezo. Na hapa sasa tunarejelea mambo na riadha na mambo ya mchezo wa mpira wa miguu. Atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na yeye mwenyewe anazungumziaje mashindano haya ya CHAN mwaka huu 2025, na iwapo kwa vyote vile tarajie chochote kile kuhusiana na mabadiliko ambao huenda pengine yakatokea. Na bado unaweza kuona wageni wanazidi kuingia upande wa pili, wanazidi kuingia na upande huu wa pili katika taratibu za kuweza kujua inakuwaje. Kaka, vipi sasa tupo katika eneo hili na wageni wanazidi kuingia tayari kwa draw mashindano haya?
Yeah, ni jambo nzuri. It is a good thing happening in Kenya, and being a football nation, a sport rather sport nation. Yeah, it's good to see Africa in yote focus yake yo in football today is in Kenya.
Now that the tournament has been postponed to August, what should you expect or what is your insight on that?
I think it gives us more time to prepare everything that was missing. So in the next 7 months, everything will be perfect. It's a good opportunity. At the end of it, we'll have a good venue, a good atmosphere. Everything will be well when it hit August.
Asante sana, kila la heri mzee muhusika mkuu katika taratibu za kuweza kuzungumzia mashindano haya ya CAF mwaka 2025. Kwa hiyo tutakuwa tunazidi kuzungumza na wadau na wahusika wote ambao kwa hakika wanakuja katika ukumbi huu wa Jomo Kenyatta International Conference Center, jumba la mikutano, jumba la kimataifa, na bila shaka tutakuwa tunakujuza kupitia Habari 254. Keep it here, ladies and gentlemen, manake sisi ndio wakali wao katika mambo haya ya mchezo wa mpira wa miguu na habari zinginezo.